Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, na mawaziri wote mlioko hapa, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Ummy Nderiananga, na manaibu waziri wote mlioko hapa, Mheshimiwa John Mongella, Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Naibu Katibu Mkuu Bara wa CCM Mheshimiwa Anamringi Macha, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dr. Jimmy Yonaz, pamoja na makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu wote mlioko hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, Dr. Joseph Kizito Mhagama na wajumbe wote mlioko hapa, Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa wa Arusha na makatibu tawala wote mlioko hapa, Mheshimiwa wakuu wa mikoa mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya mlioko hapa, waheshimiwa wabunge mlioko hapa mkiongozwa na mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo, mstahiki meya wa jiji la Arusha, viongozi na watendaji wakuu wa serikali, viongozi wote wa vyama vya siasa mkiongozwa na viongozi wa CCM hususan mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha Comrade Zelote, waheshimiwa madiwani, mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, wadau wa maendeleo, viongozi wa dini na asasi za kiraia, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mgeni wetu rasmi, awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kukutanisha katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha, ambapo tunasherehekea kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani inayoongozwa na kauli mbiu isemayo zingatia utu, boresha huduma za kinga na tiba. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya management ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu na kutenga muda wako kushiriki pamoja nasi katika maadhimisho haya muhimu licha ya majukumu yako mengi kitaifa ulionayo. Tunasema asante sana na karibu sana Mheshimiwa Rais. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi, wadau mbalimbali na wananchi kwa ujumla kwa kuitikia wito wetu wa kuhudhuria kwa wingi sana. Nasema asanteni sana. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa leo ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele yako kwa nafasi ya Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, ninakushukuru sana kwa kuniamini na kuniteua kushika nafasi hii na kuahidi kufanya kazi hii kwa uadilifu, uzalendo na weledi mkubwa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, maadhimisho haya ni muhimu kwani yamekuwa yakitumika na serikali kuonesha dhamira yake ya kushirikiana na jumuiya za kimataifa, kikanda na jamii nzima kwenye mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Rais, tunatambua na kuthamini juhudi zako katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya hapa nchini. Tunakupongeza kwa juhudi unazoendelea kuchukua wewe binafsi pamoja na serikali yako nzima. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipokushukuru kwa namna ya kipekee kwa kuwa ni mara ya kwanza tangu mamlaka ianze kutekeleza majukumu yake imetengewa fedha za mradi wa maendeleo shilingi bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha taifa cha utengamao katika mwaka wa fedha 2023/2024. Kituo hiki kitajengwa katika eneo la Itega jijini Dodoma na kitakuwa na programu mbalimbali kama vile elimu ya stadi za maisha, huduma za upataji nafuu na huduma za tiba saidizi. Programu hii itasaidia kuhakikisha waraibu wanapata utaalamu utakaochangia kujia kubwa ya kiuchumi ikiwemo kuongeza pato la mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Sisi tunaona na kutambua kazi yako kubwa unayoendelea kuifanya katika kuiletea nchi yetu maendeleo, hasa katika kipindi hiki cha changamoto za kiuchumi wa kidunia ambapo serikali inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati nchi nzima ikiwemo ujenzi wa miundombinu mikubwa ya barabara, na ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Hali kadhalika, ushirikishwaji wa sekta binafsi katika uwekezaji na katika miundombinu ya mawasiliano na uchukuzi ikiwemo reli ya kisasa SGR na bandari ya Dar es Salaam ni hatua inayostahili pongezi. Usimikaji wa mitambo ya kisasa ya utambuzi katika maeneo hayo hususan bandari ya Dar es Salaam baada ya uwekezaji utasaidia kudhibiti bidhaa haramu zikiwemo dawa za kulevya na kemikali bashirifu kuingia hapa nchini. Naomba kukuahidi Mheshimiwa Rais kuwa tutaendelea kuunga mkono juhudi za serikali kwa kushughulika na changamoto zote zinazotokana na dawa za kulevya ili kulinda nguvu kazi ya taifa, hususan kundi la vijana, ili waweze kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, tunamshukuru kipekee Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa uongozi wake mahiri na kuisimamia mamlaka vizuri, kwa kuwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye ndiye waziri mwenye dhamana kuisimamia mamlaka. Amekuwa kiongozi bora kwetu kutusimamia, kuturatibu na kutuongoza katika kufanikisha shughuli hii ya leo. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais, tunampongeza na kumshukuru John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa kutupokea, kushirikiana nasi kufanikisha shughuli hii kubwa na nzuri. Asante sana mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Rais, maadhimisho haya yanahusisha mabanda ya maonesho kutoka kwa wadau mbalimbali wanaojihusisha na mapambano dhidi ya dawa za kulevya wakiwemo wa haki jinai na afya. Lengo kuu ni kuelimisha jamii juu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na dawa za kulevya ikiwemo hali ya dawa za kulevya, aina ya dawa za kulevya, madhara pamoja na sheria inayosimamia na kuratibu masuala yote yanayohusu dawa za kulevya. Pia wananchi wanapata fursa ya kupata huduma mbalimbali zinazotolewa na ofisi zilizoko kwenye maadhimisho haya. Mheshimiwa Rais, ili kuboresha udhibiti wa dawa za kulevya, Bunge lilitunga sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya namba 5 ya mwaka 2015 ambayo ndiyo iliyoianzisha mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya mwaka 2017. Mamlaka inaendelea kupanua shughuli zake hadi ngazi za kanda na baadaye kufika ngazi za mikoa. Katika kutekeleza hilo, mamlaka ipo katika hatua ya kufungua ofisi ya kanda kaskazini katika mkoa wa Arusha. Uongozi wa mkoa ukiongozwa na Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, tayari umetupatia sisi mamlaka ofisi na tumeanza kuweka vitendea kazi ikiwemo rasilimali watu. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Arusha. Pia maandalizi ya kufungua ofisi katika kanda za upande wa nyanda za juu kusini yanaendelea, ambapo maombi ya ofisi kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya yameshafanyika. Aidha, mamlaka imewasilisha maombi ya kupata maeneo ya kujenga ofisi katika mikoa ya Arusha, Mwanza, Mbeya na Mtwara. Tunatarajia jitihada hizi zitaungwa mkono na mikoa husika. Mheshimiwa Rais, majukumu ya mamlaka ni pamoja na kuzuia uingizaji, uzalishaji na usambazaji wa dawa za kulevya, yani supply reduction, kuzuia uhitaji wa dawa za kulevya, yani demand reduction, kupunguza madhara yanayosababishwa na matumizi ya dawa za kulevya, yani harm reduction, na kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya, yani regional and international cooperation. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inatambua matarajio ya serikali yanayoongozwa na maagizo ya ilani ya uchaguzi wa CCM sura ya kwanza kipengele J inayosomeka kudhibiti na kuimarisha mapambano dhidi ya uzalishaji, uagizaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya dawa za kulevya. Tunaahidi kutumia weledi wetu, ubunifu, nguvu na uwezo tulionao kuhakikisha tunatekeleza majukumu hayo ili kufikia matarajio hayo, tukitanguliza mbele haki na uzalendo. Mheshimiwa Rais, Matunda ya kuanzishwa kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya yameanza kuonekana dhahiri ndani ya serikali na nje ya nchi kwa ujumla. Baadhi ya mafanikio yaliyopatikana kwa kipindi cha miaka 6 kutokea kuanzishwa kwa mamlaka ni kama ifuatavyo. Kumekuwa na mafanikio makubwa yaliyohusisha ukamataji wa dawa mbalimbali za kulevya kwa kiwango kikubwa tangu kuanzishwa kwa mamlaka Februari 2017 hadi Juni 2023. Jumla ya tani 712.81 za bangi, tani 121.83 za mirungi, kilogramu 2190.5 za heroin, kilogramu 29.2 za kokeni, kilogramu 432.27 za methamphetamine, gramu 56.04 za mescaline na milimita 3840 za dawa tiba aina ya pethidine zilikamatwa. Aidha, kiasi cha tani 601.6 na lita 1125 za kemikali bashirifu zinazoweza kutumika kutengeneza dawa za kulevya zilizuiliwa kuingia nchini kutokana na ukiukwaji wa taratibu za kuingiza bidhaa hizo ikiwemo kutoa taarifa za kugushi. Katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi Machi 2023 hadi Juni 2023, mamlaka imefanya operation kubwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Kilimanjaro na Arusha. Katika kipindi hicho tumefanikiwa kukamata kilo 200.5 za heroin, gramu 531.43 za methamphetamine na milimita 3840 za dawa tiba aina ya pethidine. Pia katika operation maalum iliyofanyika mkoani Arusha kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi, tumekamata na kuteketeza bangi kavu gunia 978 na bangi mbichi gunia 5465. Jumla ya kiasi hicho cha bangi ni tani 615, kiwango ambacho ni kikubwa ukilinganisha na tani 20.58 iliyokamatwa kwa mwaka mzima wa 2022, na hilo ni ongezeko la asilimia 96.7 ndani ya miezi mitatu. Operesheni hii ya Arusha imekuwa yenye mafanikio ambapo wananchi wamepata uelewa na hamasa kubwa na kuanza kuchukua hatua ya uteketezaji wa mashamba ya bangi kwa hiari yao wenyewe. Vile vile, mamlaka imeendelea kufanya operesheni za kutokomeza vijiwe vya matumizi ya biashara ya dawa za kulevya. Katika kipindi cha mwezi Machi 2023 hadi mwezi Juni 2023, takriban miezi mitatu, mamlaka imefanikiwa kukamata dawa za kulevya aina ya heroin kete 3878, kokeni kete 138, bangi iliyosindikwa yani skanka kilogramu 1.5. Kwa ujumla, operesheni hizo zimehusisha ukamataji wa watuhumiwa 109 wakiwemo raia wa kigeni watatu. Aidha, uchunguzi umebaini kwamba kati ya watuhumiwa waliokamatwa watumiaji wa dawa za kulevya ni 94. Mheshimiwa Rais, mamlaka imeendelea kufuata taratibu za kisheria za kuteketeza dawa za kulevya ambazo zimehifadhiwa katika maghala mbalimbali. Zoezi hili hufanyika kwa mujibu wa sheria kwa dawa zote za kulevya ambazo mashauri yake yamemalizika mahakamani au kwa yale yanayoendelea na usikilizwaji mahakamani, ila kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo changamoto ya uhifadhi wa dawa za husika, mahakama hutoa amri dawa hizo za kulevya ziteketezwe. Lengo la kuteketeza dawa hizo ni kuhakikisha dawa hizi hazirudi tena kwenye mzunguko na kutumiwa na jamii. Katika kutekeleza hili, mamlaka ikishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na wadau wengine wa haki jinai, tumeteketeza kiwango kikubwa cha dawa za kulevya aina mbalimbali kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2017 hadi Juni 2023. Dawa hizo ni pamoja na bangi tani 621.9, ekari 2274 za bangi na ekari 75 za mirungi. Mchanganyiko wa bangi na mirungi tani 2, heroin kilogramu 867.82, methamphetamine kilogramu 355, mchanganyiko wa heroin na kokeni kilo 199 na kokeni kilogramu 75.44. Aidha, mwezi Juni 2023 uteketezaji umehusisha dawa tiba za vikohozi lita 10,000 zilizobainika kuwa na viambata pungufu vya kemikali bashirifu baada ya kuchepushwa kwenye mchakato wa utengenezaji wa dawa hizo. Mheshimiwa Rais, Miongoni mwa viashiria vinavyothibitisha kuongezeka kwa udhibiti wa dawa za kulevya nchini kutokana na ukamataji mkubwa uliofanyika ni pamoja na kuongezeka kwa idadi ya mashauri ya dawa za kulevya na kuongezeka kwa kasi ya kuyashughulikia mashauri hayo yafikapo mahakamani. Katika kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Aprili 2022 hadi Mei 2023, jumla ya mashauri 6818 yamefanyiwa kazi katika hatua mbalimbali, ambapo kati ya mashauri hayo 1648 yalitolewa maamuzi mahakamani. Jamhuri ilishinda jumla ya mashauri 987 na kushindwa mashauri 153. Aidha, mashauri 508 yaliondolewa mahakamani kwa sababu mbalimbali. Hadi sasa jumla ya mashauri yanayoendelea kusikilizwa mahakamani ni 2266 na mashauri 1256 upelelezi wake unaendelea. Mheshimiwa Rais, kasi hii ya utendaji inaweza kuonekana dhahiri kwa taarifa ya mwezi Mei 2023 pekee, ambapo jumla ya mashauri 145 yamefunguliwa katika mahakama mbalimbali nchini na mashauri 17 yametolewa hukumu. Kati ya mashauri yaliyotolewa hukumu, mashauri 14 watuhumiwa wametiwa hatiani na kufungwa kati ya miaka 3 hadi miaka 30 jela. Mashauri matatu yameondolewa mahakamani kwa sababu mbalimbali. Aidha, kwa operesheni iliyofanyika mkoani Arusha mwezi huu wa sita pekee, tumefanikiwa kufungua jumla ya mashauri 20. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa taarifa ya hivi karibuni ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya na uhalifu UNODC, inaonyesha kuwa Tanzania imefanikiwa kupunguza uingizaji wa dawa za kulevya kwa zaidi ya 90%. Mheshimiwa Rais, haya ni mafanikio makubwa sana na tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kipindi chako kupata mafanikio makubwa kama haya. Mheshimiwa Rais, nchi yetu imekuwa kinara kwenye udhibiti wa kemikali bashirifu. Hivyo shirika la UNODC kupitia bodi ya kimataifa ya kudhibiti dawa za kulevya INCB imetambua mchango wetu na kupitia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini Tanzania, Tanzania imepewa heshima kubwa ya kutoa mafunzo ya udhibiti wa kemikali bashirifu katika nchi 9 ambazo ni Rwanda, Burundi, Madagascar, Zambia, Malawi, Ethiopia, Msumbiji, Eritrea na Mauritius. Mheshimiwa Rais, huduma za tiba kwa waathirika wa dawa za kulevya zilianza rasmi nchini mwaka 2011, ambapo hadi 2016 kulikuwa na kliniki 3 tu nchini ambazo zilihudumia waathirika 3500. Tangu kuanzishwa kwa mamlaka mwaka 2017 kumekuwa na ongezeko la kliniki 12 zaidi na hivyo kufanya jumla ya kliniki 15 mpaka sasa zikihudumia waraibu 14,500 kila siku. Pia mamlaka ina jukumu la kusimamia na kuratibu asasi za kiraia zinazotoa elimu ya jamii juu ya tatizo la dawa za kulevya na kuwaandaa waraibu kwa kuwaunganisha na huduma za tiba katika kliniki zinazotibu waraibu kwa kutumia dawa za methadone. Hadi sasa kuna asasi za kiraia zipatazo 100 Tanzania bara zinazoshirikiana na mamlaka katika kufikisha ujumbe kwa jamii juu ya madhara ya dawa za kulevya. Aidha, hadi sasa kuna nyumba za upataji nafuu yaani sober house zipatazo 50 katika mikoa 11 ya Tanzania bara zinazowahudumia waraibu wa dawa za kulevya wapatao 3180. Uendeshaji wa nyumba hizi unaratibiwa na mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji wa nyumba za upataji nafuu yaani sober house ya mwaka 2018. Mheshimiwa Rais, mamlaka imeimarisha ushirikiano na taasisi mbalimbali za kimataifa kama nyenzo muhimu ya kupambana dhidi ya dawa za kulevya. Katika hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukufahamisha kuwa mamlaka imeingia makubaliano na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yaani TAKUKURU kwa ajili ya kuunganisha klabu za wapinga rushwa mashuleni na vyuoni ili zijumuishwe katika masuala ya dawa za kulevya. Lengo kuu ni kuhakikisha elimu sahihi juu ya dawa za kulevya na rushwa inawafikia wanafunzi wote nchini kuanzia ngazi ya chini ya elimu. Hatua hii inawawezesha Watanzania kuchukia rushwa na dawa za kulevya tangu wakiwa na umri mdogo na pia kwa kuwa na moyo wa kizalendo. Mheshimiwa Rais, mamlaka imeimarisha mahusiano mazuri na taasisi mbalimbali zinazoshughulika na udhibiti wa dawa za kulevya kimataifa kama vile United Nations Office on Drugs and Crime UNODC, Interpol, Drug Enforcement Administration DEA, National Crime Agency NCA, Center for Disease Control and Prevention, Walter Reed Army Institution of Research, Management and Development of Health MDH, Tanzania Health Promotion and Support na AMREF Health Africa katika udhibiti wa dawa za kulevya. Vile vile nchi yetu ni mshirika wa makubaliano ya muunganiko wa nchi tatu katika kupambana na dawa za kulevya inayohusisha pia nchi za Msumbiji na Afrika ya Kusini. Miongoni mwa masuala tunayoshirikiana ni kubadilishana taarifa za kiintelijensia na kufanya operesheni kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, mamlaka kwa kushirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo iliandaa mwongozo ambao umeanza kutumika kutoa elimu kuhusu tatizo la dawa za kulevya nchini. Lengo la mwongozo huu ni kuyawezesha makundi mbalimbali ya kijamii nje ya mfumo rasmi wa elimu kupata elimu juu ya dawa za kulevya ili kuepusha jamii dhidi ya matumizi ya biashara ya dawa za kulevya. Hii ni hatua nzuri katika kuzuia madhara ya dawa za kulevya katika jamii. Mheshimiwa Rais, ukirejea mafanikio haya yaliyoelezwa, ni dhahiri kuwa utekelezaji wa malengo ya kuanzishwa kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya mwelekeo wake ni mzuri ndani ya kipindi kifupi, licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali ambazo serikali imeendelea kuzishughulikia. Mheshimiwa Rais, Tanzania inakabiliwa na tatizo la dawa za kulevya zinazozalishwa nchini ambazo ni bangi na mirungi na zinazoingizwa kutoka nje ya nchi ambazo ni heroin, cocaine, methamphetamine pamoja na madawa mengine. Bangi imeendelea kuwa tatizo kubwa kwani hutumiwa kwa wingi na rika la vijana ikifuatiwa na heroin ambayo pia huongoza katika kusababisha uraibu, matatizo ya afya ya akili, maradhi na vifo kwa watumiaji. Bangi hulimwa zaidi katika mikoa ya Arusha, Manyara, Mara, Morogoro, Njombe, Iringa na Ruvuma. Mikoa inayolima mirungi zaidi ni Tanga pamoja na Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, kuanzia mwezi Aprili 2021, Tanzania ilianza kukamata dawa aina ya methamphetamine ambayo hutengenezwa kwa wingi kwa kutumia kemikali bashirifu. Madhara ya matumizi ya dawa hii ni makubwa sana kwa vijana, hasa wale wanaotumia aina ya dawa hii. Mheshimiwa Rais, changamoto nyingi ni upungufu wa kliniki za kutoa huduma ya waathirika wa dawa za kulevya. Hadi sasa kuna kliniki 15 za methadone, wakati hitaji halisi kwa sasa ni kliniki zaidi ya 25. Maeneo yenye uhitaji zaidi ya kliniki hizo ni Muheza, Chalinze, Kahama, Morogoro, Mtwara, Shinyanga mjini, Katavi, Iringa, Njombe, Moshi pamoja na Singida. Mheshimiwa Rais, nchi yetu inakabiliwa na tatizo la matumizi ya dawa tiba zenye asili ya kulevya. Changamoto hii imeongezeka baada ya kuimarika kwa udhibiti wa dawa za kulevya. Katika kukabiliana na changamoto hii, mwezi Januari hadi Mei 2023, mamlaka kwa kushirikiana na TMDA, Baraza la Famasia nchini na Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ilifanya uchunguzi ili kubaini na kutathmini uchepushwaji wa dawa tiba zenye asili ya kulevya katika mikoa ya Mwanza, Geita, Arusha na Mbeya. Dawa zilizobainika kutumika zaidi ni pamoja na Valium, Tramadol pamoja na Maprotiline. Mheshimiwa Rais, utafiti mwingine unaofanywa na mamlaka kwa kushirikiana na Mamlaka ya Dawa Tiba na Vifaa TMDA, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali na Ofisi ya Rais umebaini kuwepo kwa matumizi ya dawa za kulevya kupitia shisha. Uchunguzi umebaini kuwa baadhi ya watumiaji huchanganya shisha na dawa za kulevya kama vile bangi, heroin na kokeni. Hii pia ni changamoto kwa kuwa matumizi ya shisha yanaendelea kuongezeka hapa nchini, hivyo kuchangia kuwepo kwa ongezeko la biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Rais, mamlaka inahitaji kufungua ofisi za kanda na mikoa ili kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya. Hata hivyo, ili kutekeleza jukumu hili, mamlaka imeendelea kufanya michakato mbalimbali kama ilivyoelezwa awali ili kuhakikisha ofisi hizi zinafunguliwa ikiwemo ofisi za kanda pamoja na mikoa.
Mheshimiwa Rais, katika kukabiliana na changamoto kama zilivyoainishwa, mamlaka ikishirikiana na wadau wengine inatarajia kutekeleza yafuatayo: kushirikiana na Wizara ya Kilimo na wadau wengine kufanya tafiti na kutoa mapendekezo ya kilimo cha mazao mbadala hususan kwenye maeneo yanayolimwa bangi na mirungi ili wananchi waanze kulima mazao mbadala yakiwemo ya chakula, biashara na kuachana na kulima mazao haramu. Kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kuona namna bora ya kuingiza maudhui ya uelimishaji wa wanafunzi wa ngazi zote za elimu juu ya madhara ya dawa za kulevya haswa katika kipindi hiki cha maboresho ya mtaala wa elimu nchini ili kuwaepusha wanafunzi na jamii kujiingiza kwenye janga hili linaloathiri nguvu kazi ya taifa. Kushirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI kuhakikisha tunaboresha na kuongeza kliniki ambazo zitatoa huduma za matibabu kwa waathirika wa dawa za kulevya nchi nzima. Kuimarisha ushirikiano na taasisi zote za haki jinai ili kuboresha mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Ushirikiano huu pamoja na kudhibiti na kubadilishana taarifa za utendaji wa kazi kwa wakati na kuimarisha mifumo ya TEHAMA. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, nichukue nafasi hii kuwaomba viongozi wa dini zote, taasisi zote za serikali, mashirika binafsi, wanasiasa, mhimili wa bunge na mahakama, wananchi wote kwa ujumla, tuendelee kushirikiana kupiga vita dawa za kulevya ili kuwa na jamii bora yenye maendeleo endelevu. Kipekee ni waombe maafisa misitu kuhakikisha wanafyeka mashamba ya bangi yaliyopo katika misitu wanayoihudumia, kutokana na kwamba ndani ya misitu hiyo kumekuwa na ulimaji mkubwa wa bangi. Mheshimiwa Rais, naomba nianze kuwashukuru wadau wetu mbalimbali ambao ni taasisi za serikali tunaoshirikiana nao kwenye mapambano dhidi ya dawa za kulevya ambao ni mahakama, bunge, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya taifa ya mashtaka, jeshi la polisi Tanzania, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar, taasisi ya kuzuia na kupambana na dawa za na rushwa, Wizara ya Afya, TAMISEMI, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, mamlaka ya dawa na vifaa tiba na Baraza la Famasia nchini. Asanteni sana na tunaendelea kuheshimu ushirikiano wenu huu ili kuweza kuiweka Tanzania yetu salama. Mheshimiwa Rais, napenda niwashukuru sana wadau wetu waliotoa michango mbalimbali iliyofanikisha maadhimisho haya. Tunawashukuru sana na tunathamini sana mchango wao, tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, tunaishukuru kipekee kamati yetu ya kudumu ya Bunge, Utawala, Katiba na Sheria kwa ushirikiano mzuri wanaoendelea kutupatia. Mheshimiwa Rais, nawashukuru waheshimiwa mawaziri, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa taasisi na idara mbalimbali, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, makatibu tawala na kamati zote za ulinzi na usalama nchini. Mheshimiwa Rais, napenda kuwashukuru Watanzania wote mlioshiriki hafla hii ya kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani. Mheshimiwa Rais, napenda pia kumshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, pamoja na Dr. Jimmy James Yonazi, Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mafanikio yote yaliyopatikana na mamlaka yasingewezekana bila uongozi wao mahiri. Wamekuwa mstari wa mbele katika kushughulikia changamoto za mamlaka kwa wakati, haswa pindi zinavyojitokeza. Kipekee ni kushukuru wewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mstari wa mbele na kuimarisha katika udhibiti wa mapambano dhidi ya dawa za kulevya hapa nchini. Kazi hii unayoifanya ni kubwa. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda na kukubariki. Aidha, tunakupongeza zaidi kwa kusimamia amani ya nchi yetu, ulinzi na usalama vinavyochagizwa na msimamo wako wa kuimarisha hali ya utulivu wa kisiasa nchini. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, napenda nikuhakikishie kuwa tutaendeleza kasi ya udhibiti na mapambano dhidi ya tatizo la dawa za kulevya kwa kushirikiana na wadau wa nchi za nje na wadau waliopo hapa nchini. Kazi hiyo itahusisha operation za ukamataji wafanyabiashara wa dawa za kulevya na uteketezaji wa mashamba ya bangi na mirungi pamoja na kutoa elimu kwa jamii juu ya athari ya dawa za kulevya.
Lengo ni kutimiza maono na dhamira yako Mheshimiwa Rais ya kujenga jamii bora ya Watanzania na kuwa na uchumi unaokua kwa kasi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana na tunakutakia amani, furaha na afya, na Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda siku zote ili uendelee kuiongoza Tanzania iendelee kukua kiuchumi, lakini pia iendelee kuwa na amani na furaha kama ilivyo sasa. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Kauli mbiu ni zingatia utu, boresha huduma za kinga na tiba. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tuongeze tena makofi mengi kwa Kamishna Jenerali Aretas Lyimo. Makofi.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.